Wenyeviti wa vyama vikuu vya ushirika vya TANECU na MAMCU wamesema ujio wa viuatilifu hivyo vinaenda kumaliza tatizo la magonjwa katika mikorosho.
Hii yote ni kwamba kipindi hiki cha mwezi wa 8 na wa 9 ni kipindi ambacho ni kigumu sana kwenye zao la korosho. Kwa hiyo kwa kuona hivi sisi tumeona tulete dawa za maji ambazo zitakuwa ni mbadala halisi, kwa sababu ukizingatia kwenye zao la korosho mwezi wa 8 na wa 9 sisi wa Makonde tunaita mwezi wa mchekesho, kwa sababu hapa ndo unajua unapata au unafeli.
Tunashukuru ujaji wa hii tani kwa sababu tunajua itakuja kusaidia uzalishaji wa korosho, kwa sababu ukizingatia tarehe hii ya leo na ujaji wa hii sulfa ni sehemu mwafaka kabisa, kwa sababu inakuja kama kudhibiti, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa mchekecho.
Patrick Mwalunenge ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Benz Agrostar. Anasema kampuni yake imeagiza tani 574 ya viuatilifu vya maji vya aina Indozone lita zaidi ya 300,000 ambazo zitaenda kuwa mkombozi kwa mkulima kutokana na kipindi hiki mkulima anapambana na magonjwa ambayo dawa hiyo ni wakati wake sahihi.
Ni watoe hofu kwamba wakulima kwa nini dawa zilikuwa zinakuja kwa package, ni kwa sababu hiyo ya viwanda vingi huko vilikuwa vimefungwa, lakini tumefanya juu chini kuhakikisha tumeleta kwa wakati, na ndio maana tumeleta Mtwara moja kwa moja meli ije kwa mara ya kwanza. Lakini pia kuna baadhi ya viuatilifu vya maji tulivileta kwa njia ya ndege, japokuwa ni gharama kubwa, lakini tulihakikisha kwamba wakulima tunawahi wanadai msimu. Lakini habari njema ambazo tulizonazo kupitia Wizara ya Kilimo na Bodi ya Korosho kwa ujumla na watu wa vyama, wamesema mwaka huu watatangaza zabuni mapema sana ili kuhakikisha kwamba hii tatizo lisijitokeze tena la ucheleweshaji wa viuatilifu.
Upande wake mwenyekiti wa bodi ya korosho Tanzania mstaafu Brigadia Jenerali Alois Mwanjile amesema bado hawajachelewa kutokana na muda huu mkulima anahitaji kupulizia, huku akieleza mikakati yao ya msimu ujao wa mwaka 2021-2022.
Mwaka huu kulingana na utaratibu uliokuweko wa upatikanaji, kwanza ruhusa, kibali cha serikali, upatikanaji wa fedha, kumpata mzabuni ulichelewa. Kwa hiyo hii kwetu ni somo, lakini kupitia somo hili tunawahakikishia wakulima kwamba msimu ujao tutahakikisha viuatilifu vinamfikia mkulima kabla ya mwezi Machi.